Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala anfa'ana bi ulumihi. Naam. Kitabu siyami, tutabainishiwa kufunga saumu. Funga inayokusudiwa hapa ya Ramadhani, kwa sababu saumu ya Ramadhani ni moja katika maguzo matano ya Uislamu. Kwa hiyo vitabu vyote vya kifikihi wakiandika lazima hii iwemo. Swala itakuwemo, saumu itakuwemo, zaka itakuwemo, hija itakuwemo. Vitabu vyote vya kisheria lazima aweke hizi. Sasa anasema asiyamu was-saumi fi lughati al-imsaku, funga katika lugha ni kujizuia, an shay'in, na kitu ukijizuia. Wa minhu qawluhu ta'ala inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimenadhiria kwa Mwenyezi Mungu kufunga. Maryam, surati Maryam huyo. Ai, kufunga huku kunyamaza na kujizuia na maneno. Yule mama wa mkewe mzee Zakaria, bila shaka Mzee Zakaria mwenyewe
Mama yake Isa huyo. Mama yake Isa.
sio mzee Amrani huyo. Kisa hichi kiko katika cha mzee Amrani kwamba mtajuaje kama napata mtoto? Akasema basi utakuwa hutosema wewe kwa muda siku tatu. Sasa hii inni nadhartu lirrahmani sauma, surati Maryam. Kusaumu ya hapa si kufunga kutokula, kujizuia kusema na maneno. Pia kama wewe umekaa kimya katika lugha unaambiwa wewe umefunga, wewe hukufanya jambo, basi unaambiwa wewe umefunga, yani umejizuia kutembea au umejizuia jambo jingine, si kula tu. Wa fil istilahi shar'i, na katika istilahi za kisheria, misemo ya kisheria, wal imsaku, hiyo saumu ni kujizuia, an shahawatail batni wal farji, juu ya matamanio ya tumbo na tupu. Tumbo kutokula na tupu kuto kufanya jimai. Wama fi maanahuma, na yaliyokuwa katika maana hizo. Hiyo ndio saumu. Wasaumu bil maana alladhi dhukira, na saumu kwa maana ambayo tuliyoitaja hapo, faridhatun qadima, ni faradhi ya zamani. Faradhahu Allahu ta'ala ala al-umami sabiqa, ameiwajibisha hii saumu katika nyimati zilizopita, si sisi tu. Wajaalaha faridhatun muhkama ala hadhihi al-umma, Mwenyezi Mungu akaijalia hii sasa ni faradhi ya muhkam katika umma huu.
Muhkam maana yake leo hivyo hivyo, kesho mpaka kiyama. Haito expire kusema labda baada ya muda fulani itakuwa haipo au itakuwa hakuna, imekuwa muhkam. Muda wa kuwa Qur'ani haishuki tena na haipo, na imekuja aya watu wanatakiwa wafunge, basi ni hivyo tu, kutakuwa hakuna mabadiliko. Ndio muhkam. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, mmewajibishwa nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyo faradhishwa wale ambao kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu. Kutiba hapa furidha. An Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, qala qala Rasulullah sallama, Mtume amesema, buniyal islamu ala khamsi, umejengwa Uislamu juu ya maguzo matano. Uislamu sasa kama vile unavyoona nyumba. Kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, kule kukubali kwamba Mungu mmoja na yeye ndio mwenye haki ya kuabudiwa, ndio kalimatu tauhidi hiyo. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika ya Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kukiri hivyo na kutamka hivyo pamoja na kukiri, tayari nguzo moja la Kiislamu hilo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja. Ahadi unaichukua Muislamu. Wa anna Muhammada, pia nakiri Muhammadi Rasulullah ni mjumbe wake. Wa iqamu sala, na kusimamisha swala, nguzo la pili hiyo. Wa itau zaka, na kutoa zaka, nguzo la tatu. Wala haju, na hija, la nne. Wa saumu Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio huu tunaongelea hapa. Kwa hiyo maguzo matano, Uislamu umejengwa kupitia maguzo hayo. Si nguzo tunazijua jamani, nguzo ndio zinasimamisha jengo. Sasa ikipungua nguzo moja kwenye tano, ikipungua moja au mbili, ni tatizo hilo. Maana kupungua maana yake huifanyi sasa wewe. Ziko ambazo zina udhuru, mfano zaka, sheti uwe na mali, hija uwe na mali ya kwenda huko, huna hutakiwi. Lakini kuswali hakuna haja ya hela. Unatoka kwenye nyumbani kwako unakuja hapa, hata shilingi hutoi ya kwamba bwana maji hapo. Ikitangazwa ni khiari yako, unachukua maudhu hapo, kila kitu, unakuja hapo unaswali bure. Nayo hiyo vipi? Utatoa hoja gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi sikuswali kwa sababu hii na hii na hii, sikwenda hija, sina hela, sikutoa zaka, nilikuwa pesa sifanyi biashara. Na hiyo swala jambo la kuangalia. Wa an Talha ibn Abdullah radhiyallahu anhu ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, Talha anasema anna a'rabiyya, hakika ya bedui Mwarabu wanaotoka mashambani huko, jaa ila Rasulillah, amekwenda kwa Mtume sallama, Tathara ra'si, thaara ra'si, manywele timtim alivyokwenda huko, alivyotoka huko. Faqala, akasema ya Rasulullah akhbarni ma farada Allahu alayya minas salati, nipe habari ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nini mimi wajibu wangu miongoni mwa swala, nimefaradhishwa nini mimi katika swala? Maana swala ziko nyingi, kuna swala tano, kuna swala ya Idi, kuna swala tarawihi, kuna kablia baadia. Sasa mimi nimewajibishwa swala gani? Faqala Rasulullah, Mtume akasema salawatul khams, wewe umewajibishwa kuswali swala tano, ndio wajibu wewe. Illa an yatatawaa, isipokuwa ukifanya suna hizo nyingine hizo hazimo, lakini ukifanya sawa. Swala ya Idi, baada ya kablia, salatu tarawih ni suna hizo za kujitolea tu, lakini wajibu wako wewe hii salatu khamsi. Faqala, akasema tena, akhbarni ma farada Allahu alayya min as-siyami, nipe habari mimi ndicho wajibishwa mimi katika kufunga. Funga wajibu wangu ipi? Faqala, Mtume akamwambia, shahru Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ndio wajibu kwako wewe. Hizo nyingine zote illa an tatawwa shay'an, isipokuwa ukijitolea kwa kitu tu. Tatawwa ndio suna hizo. Faqala, akasema tena, fa akhbarni ma farada Allahu alayya min az-zakati, nipe habari alichofarudhisha kwangu mimi katika zaka. Faqala Mtume sallam, fa akhbaru sallama, akamjulisha Mtume sallama sharai alislami, sharia zote za Kiislamu. Maana akawa anauliza moja hadi nyingine, moja akamwambia sasa hii sasa, akamfahamisha zote sheria za Kiislamu. Qala, akasema yule Mwarabu, walladhi naapa, walladhi akramaka, naapa kwa yule ambaye amekukirimu na aliyokutukuza, la atatawwa shay'an, sitafanya tatawwu chochote mimi, wala anqusa mimma farada Allahu alayya shay'an, na pia sitopunguza mimi katika yale aliyoniwajibisha Mungu. Kwenye suna sifanyi hata moja, lakini kwenye faradhi nitazifanya zote kikamilifu na kisawasawa. Maneno haya anasema mbele ya Mtume sallama. Faqala Rasulullah, yani kama vile anamuuliza. Faqala Rasulullah, akasema Mtume Mwenyezi Mungu, aflaha in saddaqa, amefaulu kama kweli hivyo, akaacha kufanya suna, lakini kwenye faradhi zote amezifanya vizuri, amefaulu huyo. Ai dakhala aljanna in sadaqa, ataingia peponi, ameingia peponi huyo kama hivyo ni kweli. Swala ameiswali vizuri sana ipasavyo, funga ameifunga vizuri sana ipasavyo, kama zaka ametoa sawa sawa, kama hija alikuwa na uwezo akaenda vizuri, lakini hakufanya chochote zaidi ya hayo. Mtume anasema amefaulu huyo, kama kweli anasema hivyo. Mtume anasema kama ni kweli amefaulu. Umeelewa vizuri hapo eh? Sisi leo tunakufurishana kwa sababu ya Arafa tu, kati Arafa ni suna.
Urafi huyo bwana, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Yaani hata ule mvuto wa kuhimiza yaliyowajibika kwa watu umekufilia kwa mbali. Wao watu Arafa tu. Kuna hizi za wajibu, mtu leo anakuja kuuliza hapa hayo tu. Sisi leo tumeng'ana kwenye Arafa. Kwa sababu gani yaseme hivyo Mtume sana huyo dakhala aljanna? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Si maneno yamekwisha hapo bwana. Kumbe swala ikiswaliwa kisawa sawa ndio itakayekuwa muongozo yeye kuacha mambo mazuri, kuacha mambo mabaya. Ikiswaliwa kikamilifu swala. Sasa huyu anasema mimi nikiswali sawa kisawa sawa, si ndio huyu bwana? Asingie peponi vipi? Kwenye saumu tumesoma aya sasa hivi hapa. Mungu anasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmewajibishwa nyinyi funga kama vile walivyowajibisha wale waliotangulia, ili mumche Mungu, muwe wacha Mungu. Ala, kumbe mtu ukishafunga kisawasawa utakuwa mcha Mungu, na pepo uidatu lilmuttaqina. Sasa usingie peponi vipi? Maana yanatosha hayo tu, lakini unayafanya kisawasawa ndio tatakiwa hapo. Kwa hiyo tusikufurishane. Maana hapo yajibu saumu Ramadhana, itapasa kufunga mwezi wa Ramadhani bistikmali Shaabana, kwa kukamilika Shaabani 30 yauman, siku 30, au biruyati adilin hilala, au kwa kuona mwadilifu mwandamo. Kwa nini? Lima rawahu Abu Huraira, kwa yale aliyopokea Abu Huraira radhiallahu anhu, qala qala nabii sallama sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi kuandama. Wa aftiru liruyatihi, na fungueni mkiuona mwezi mwandamo. Fa in ghubiya alaikum, kama mkikingwa kwenu na wingu, fa akmilu iddata Shaabana, kamilisheni idadi ya Shaabani 30 yauman, siku 30. Ndipo kwa maana hapa akasema au biruyati adilin hilala, kwa hadithi iliyokuja hii, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Fa in ghumma, mkikingwa na wingu, maana yake mtakuwa hamuoni. Mfanyeje sasa? 9 wa 20 hiyo ghumma. Kwa hiyo kamilisheni hisabu siku 30. Kwa taarifa maneno haya, mwezi siku ya 29 unakuwepo tu. Unapo eh? Isipokuwa hatuone kwa sababu ya ghumma, umekingwa kule. Sasa ukikingwa, sisi tukamilishe siku 30. Kwa hiyo katika kufunga kuna 30 na 9 wa 20. Lakini hili haliwezi likawa ulimwengu mzima wote kuna ghumma, haiwezekani. Kwa hiyo kuna wengine huko watafunga na wengine wanasubiri 30 humu humu duniani. Unaona hapo eh? Sasa watu kama tungesoma vizuri fiqhi, mgogoro hakuna. Maelekezo mazuri kabisa. Fa in ghumma, kama mkikingwa na wingu, maana yake hamtouona. Sasa ghumma hii si dunia nzima.
Huko huko watauona huko. Sasa siangesema subirini habari za wenzenu huko, lakini kamilisheni idadi ya Shabani 30. Si angesema tu bwana, kama mkikingwa na wingu nyinyi hapa, basi wasisikilizeni wenzenu huko, subirini. Fa in ghumma alaikum, lakini fa akmilu iddata Shabana 30 yawma. Inaashiria kwamba mfungo huu hauwi siku moja ulimwengu mzima, haiwezekani. Maneno haya haiwi. Ma rawahu ashabu sunan an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, anasema ya Arabiyu, amekuja Mwarabu ila Nabii sallam faqala inni raaitu alhilala, mimi nimuona mwandamo ya Rasulullah, yani Ramadhana. Faqala atashhadu an la ilaha illa Allah, unakubali kwamba Mungu ni mmoja na mwenye haki kuabudiwa? Qala na'am, nakubali hivyo. Qala atashhadu anna Muhammadan rasulullah, unakubali Muhammad kwamba ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala na'am, ndio. Faqala, Mtume akasema, ya Bilal adhin fi nnasi falyasumu ghada, toa taarifa kwa watu kesho kufunga. Kwa hiyo maana yake hapa, yule ambaye atakayeona we Muislamu, maana yake ameulizwa, unakubali Mungu mmoja? Unakubali Mtume Muhammad mtume wa kweli? Maana yake wewe ni Muislamu na akida ya Muislamu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa hiyo huyo atakayeuona awe Muislamu, si mwingine. Hata kama mnamkubali huyo mtu mwenyewe huyo ambaye si Muislamu, lakini ni mtu mkweli tu, mnamkubali, hawezi kuongopa. Ha? Mfano Kardinali Rugambwa huyo anaweza kuongopa? Eti aone mwezi alafu sasa mimi siuone mwezi, sasa nimeona mwezi. Mkweli kabisa, lakini haikubaliki. Moja ya masharti ya kukubali mwezi awe Muislamu yule anayotoa taarifa hiyo. Wa idha ru'iya bibaladin wa idha ru'iya alhilalu, ukionwa mwandamo bibaladin, mji wowote ule, lazima italazimu kufunga mawafaka matla'uhum, kwa wale walioafikiana machimbuko yao, matla'ahu, na machimbuko ya mwezi huku ulikoonekana. Kama ukionekana mwandamo katika mji wowote, sasa watalazimu wale ambao wameafikiana machomozeo ya mwezi ndio watakayefunga hao. Lakini kama hawakuafikiana, basi maana yake sisi hatukuuona mwezi, kumbe huko wameuona, hautuhusu. Ndio maneno ya huyu hapa ninavyosema. Marawahu Kuraibu, hadithi iliyopokewa na Kuraibu ndio ushahidi wa haya. Anna Ummul Fadli binti al-Harithi, Ummul Fadli binti al-Harithi radhiyallahu anha ba'athahu ila Muawiya, alimtuma Kuraibu kwenda Muawiya Muawiya. Alimtuma nani? Kuraibu. Kutoka wapi? Madina. Faqadaitu hajataha, nikakidhi haja yake. Wastuhilla alayya Ramadhana wa ana bishami, ukaniandamikia mwezi wa Ramadhani mimi niko Sham. Faraaitu alhilala lailatal jumaa, nikauona mimi muandamo usiku wa Ijumaa, bimaana jua siku Alhamisi inapozama jua. Mfano kama hii leo Jumaje, leo Jumanne, leo saa hii unaitwa huu ni usiku wa Jumatano, bana kesho ndio Jumatano. Sasa kipindi hiki ni usiku wa Jumatano. Sasa kule yeye ule mwezi uliandama Lailatul Jumaa, yani jioni ile ya Alhamisi. Thumma qaddamtu almadina fi akhiri shahri, Kuraibu anasema halafu nikafika mimi Madina, nimerudi kule nilikotumwa mwisho wa mwezi, lakini ndani ya Ramadhani. Fasalani Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas yuko Madina, ndio alikuwa amiri pale, akaniuliza. Thumma dhakara alhilal, kisha ukatajwa tukataye mwandamo. Faqala mata raaitumul hilala, nyinyi kule Sham mmeuona lini? Kuraibu alitumwa kabla ya Ramadhani, kaenda Sham. Kufika Sham mwezi ukamwandamia kule wa Ramadhani, akaanza kufunga kule. Katoka kule ndani ya Ramadhani, amefika Madina kabla ya Ramadhani haijesha. Wakawa wanaongea Abdallah ibn Abbas na Kuraibu juu ya masala ya mwandamo wa mwezi kule alikotoka. Fakultu, nikasema mimi Kuraibu, raainahu lailata aljumaa, nimeuona mimi mwezi usiku wal jumaa, bimaana alhamisi jioni. Faqala Abdallah ibn Abbas akasema, anta raaitahu, wewe umeuona kwa macho? Fakultu, nikasema mimi naam. Waraahu nas, na watu wakauona, wasamu wamefunga, wasama Muawiya, na amiri kule kafunga Muawiya siku ya Ijumaa. Faqala Abdullah ibn Abbas anasema lakini sisi wapi? Hapa Madina, raainahu lailata sabti, tumeuona sisi usiku wa Jumamosi, yani siku ya Ijumaa ambayo wao kule wamefunga Sham kule, wao ndio siku waliouona hapa. Kwa hiyo fala nazaru nasumu, hatutaacha kuendelea kufunga hata nukumila 30, mpaka tukamilishe siku 30. Au narahu, au kama tutauona kwa macho utaandama. Fakultu, nikasema mimi Kuraibu, awala taktafi biruyati Muawiya, kwani wewe hujatosheka kuona Muawiya usiyamahu na kufunga kwake? Muawiya akafunga Amirul Mu'minina, wewe hujatosheka unasema utaendelea kufunga? Faqala, akasema Abdullah ibn Abbas, la, hapana. Hapana hii namna gani? Si kwamba sijatosheka. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyoamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amri ya kufunga ipi? Sumu liruyati, hapa tulipotangulia, waaftiru liruyati. Tumeelewana? Zogo linakuja hapa kwa ufungaji mwezi wa kimataifa. Kuna watu wanasema kuna mwezi wa kimataifa, wakitangulia kokote kutangaza mwezi kuandama huko tufunge. Hili kwa mara ya kwanza Abdallah ibn Abbasi ndio mtu wa kwanza kukataa mwezi wa kimataifa ulioandama Sham, si ndio uliotangulia? Abdallah ibn Abbas kaukataa, na huyu ndio alikuwa amiri pale Madina. Halafu huyu ni mtaalamu wa ilmu ya sheria, ndio anatoa fatwa sasa hii. Alafu huyu Abdallah ibn Abbas watu hawamuelewi vizuri tu. Huyu Na Mtume sallama baba zao, huyu mtoto ami yake Abdullah bin Abbas ni kaka yake Mtume sallama, wa baba yake mkubwa ama mdogo. Yule mzee Abbas na mzee Abdullah baba yake Mtume Muhammad, mtu na ndugu yao mama moja. Halafu huyo Abdullah huyo amekulia kwenye nyumba ya Mtume sallama, kwa hiyo ana elimu kweli kweli. Halafu huyo Abdullah yeye huyu Mtume sallama amemwombea dua, imma kamshika kifuani au kichwani kwake, Allahumma faqihuhu fi dini wa allimhu ta'wila. Abba Mtume basi wanaombewa dua, anasema Mwenyezi Mungu, Mtume anasema, anamweka mkono hapa, mpe ilmu huyu kisawasawa ya dini na mfundishe taawili. Sasa huyu mtu sio mchezo. Sasa anatoa fatwa, asema hapana, mwezi huko mbali na sisi huko mbali, sisi tuendelea kufunga. Hakuna mwezi wa kimataifa. Kama ingelikuwa mwezi wa kimataifa Abdullah bin Abbas ameukubali, angesema hivi, aha, we Kuraibu nyinyi kule mmefunga siku ya Ijumaa, mmeanza kufunga siku ya Ijumaa kule. Ala, ina maana sisi ile siku ya Ijumaa hapa Madina sisi tulikula mchana wa Ramadhani ule. Umeona hapo? Angesema hivi, sisi Ijumaa nyinyi mnafunga, sisi tumekula mchana hapa Madina. Kumbe ilikuwa mchana wa Ramadhani. Sasa fatwa angetoa hii siku ya leo Ijumaa hii, ile ya Ijumaa ile tutailipa, lakini tuangalie mwisho wa mwezi utakavyokuwa. Angesema hivyo Abdallah kwamba hii siku tuliyokula mchana kumbe mashamu kule ni Ramadhani, tutailipa hii. Yule ni mwanachuoni, lakini akasema hatutaacha kuendelea kufunga mpaka tukamilisha 30, kuashiria kwamba hakuna masala ya mwezi wa kimataifa. Kwa nini anapoulizwa hakadha amarana Rasulullah, amri ipi? Sumu liruyatihi wa aftir. Ala, kumbe ruya hii bila aini. Tumeelewa mbona hapo? Hili zogo kama unalisikiliza vizuri wewe utahuingia kwenye zogo, kwa sababu kama vile unamwona Abdullah bin Abbas ni mtu wa kawaida tu, wa kawaida hivi hivi, mpuzi mpuzi fulani tu, kama mtu wa mtaani. Kumbe alikuwa amiri, ndo alikuwa anatoa fatwa pale. Sasa hiyo fatwa ya Abdullah bin Abbas yuko nani anaweza kuipinga hapa? Nani katika maulama hao waliopita mpaka leo? Nani? Kwanza ana sifa nyingi, ni swahaba, ni ndugu ya Mtume sallama, ameombea dua, alafu ni mwanachuoni kweli kweli, na wakati huo anatoa hiyo fatwa ni amiri pale Madina. Unaona hapo eh? Kwa hiyo dini nayo pia inatakiwa kichwa kifanye kazi sawa sawa unaposikiliza. Kwa hiyo mwezi wa kimataifa kwa mujibu wa maelezo ya Abdullah bin Abbas hakuna, ameukataa mwezi wa kimataifa Abdullah bin Abbas. Mwezi wa kimataifa ni ule uliotangulia kuandama Sham. Anarudi Kuraib kuambizana hapa, akagundua Abdullah bin Abbas, la, kumbe nyinyi mmeanza kufunga Ijumaa, si hapa tunafunga Jumamosi bwana. Kwa hiyo Ijumaa wale si walikula mchana hapa Madina, si angesema tu hii siku hii tutailipa sisi.
Inaendaje akienda kule mfano?
Naam.
Akienda kule sasa.
Nani? Sisi huku mwezi 9, wale kule mwezi 8, wanasimama kule Arafa mwezi 8 ile. Sisi hatuna matatizo. Si wenyewe kule ndio kiongozi ndio katamka kule. Tunawapa udhuru wasimame. Lakini sisi hatuna udhuru wa kufunga Arafa kuwafuata wale. Udhuru upi? Hakuna. Sisi Arafa mwezi 9 imesemwa kwenye vitabu. Sasa wale kama kule mwezi 9 kule kwao ni mwezi 9, sawa. Hawa hawawezi kuhama na hukumu kwenda kule, leo mwezi 8 leo. Mwezi 9 kweli, hata ikiwa mwezi 8, mwezi 8 ya feki, ni mwezi 9 hiyo. Sisi hatuna udhuru wa aina yoyote kuwafuata wale. Kwa hiyo yule Kuraibu lazima afuate hukumu ya Madina.
Hata kama ameanza huko Ijumaa.
Ndio maana yake hapo.
Mwambie kabisa Abdallah bin Abbas.
Wakienda mpaka 30.
Ehe, sasa kama afuate hukumu tu hiyo. Umeelewa hapo eh? Hivi ndivyo tunavyoambiwa maulama. Ulichozungumza mfano kama yule kule kaanza kule na mwezi huko imekamilisha 30, si ndio? Kama akimalisha 30 hakuna mwezi wa 31 haupo.
Sasa tukaanza Ijumaa.
Ehe, ndio kaanza Ijumaa. Sasa yeye kwa binafsi yeye atafungua, sio republic yote, kwa sababu mwisho mwezi 30, hakuna 31. Kwa hiyo huku hapa ukikamilisha 30, yeye ana siku 31, si ndio? Yule siku zake za 30 atamaliza pale, lakini ataruhusiwa kufungua yeye, sio kutangaza jamani, tufungue tayari mwezi.
Kwa hiyo yake itakuwa ya wale ambao.
Atafuatana na wenzake, atasubiri Idi na wenzake. Vizuri hapo eh? Hakuna 31. Ikiwa 9 20 bado ataungana na wenzake. Hata wewe huku.
Asha, mimi nina swali kidogo.
Haya.
Kwa mfano labda katika hukumu za Mwenyezi Mungu, ukiua ukafunga miezi miwili, je, katika ile kuua sasa umeua mwezi wa Shabani,
Mpaka zikutemie siku 60 kamili. Miezi miwili kamili. Ikitokea la kutokea, japo kama la bahati mbaya umefungua wewe, limeharibika hilo jambo. Sasa inakuja Ramadhani, huwezi kuunganisha vitu vitofauti vyote vile.
haiunganishi tuseme.
Umeelewa hapo? Ile Ramadhani hii kafara. Kafara unaweza ukaifunga, sio lazima hata kesho. Unaweza ukaiweka tu hata kesho kuta. Au mfano imekuja kafara, umefanya kafara kesho Ramadhani, unasubiri unafunga Ramadhani, alafu kafara yako unakuja ifunga baadaye huko. Umeelewa? Lakini ndio ukianza kufunga huku imekuja Ramadhani hii ishakufa hii tena. Na ukianza kuifunga upya uhesabu siku zile. Ufahamu hapo eh? Unaona adabu, unatoa adabu hiyo. Kufanya jimai, hata jimai pia vile vile. Jimai sipo vile vile kwenye kafara. Kuua jimai ndani ya Ramadhani. Allahu rasulu alam. Kwa hiyo masala ya dini haya pia na unatakiwa na kichwa kifanye kazi. Unaweza ukaambiwa jambo wewe ukaelewa namna nyingine kweli kweli, alafu ukawa unajiuliza, haya mambo yamekuwaje ama vipi? Kuraibu ndio waliokataa mwezi wa kimataifa, na huyu mwanachuoni mkubwa hayupo toka zama hizo mpaka leo, hayupo mwanachuoni kama Abdallah ibn Abbas, hayupo. Kwanza sahaba, alafu mdogo wake Mtume sallama, kakulia ndani ya nyumba ya Mtume, kaombewa dua na Mtume apate ilmu kisawa sawa, alafu unamfanyia mchezo huyu. Ibn Taymiyyah akasema, Ibn nani sijui nani Albani, huyu Albani nani? Hapana, tuwe na insafi katika dini. Haiwezekani kabisa kufunga ulimwengu mzima siku moja, haiwezekani. Hata mazingira yanakataa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli sallim ala sayyidina Muhammad sallam.
Mtazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darasa ambalo nakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa hapa Masjid Songea TV, na mada ya leo ilikuwa ni asiyam. Tumemsikia shekhe ametambaa vizuri, kubwa ni kuyafanyia kazi ambayo aliyotuambia. Lakini darasa hili itaendelea tena kesho panapo majaliwa ya Allah. Na nyuma kamera tulikuwa naye ndugu yetu Abubakar Amir, na mimi ni mtangazaji wako Mikidadi bin Abdallah. Billahi tawfiq.
Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.